Therefore, my position that you are either with us or you are with them.
Haya ndiyo matamshi ya kiongozi wa ODM Raila Odinga hapo jana alipowaonya wafuasi wake dhidi ya kushirikiana na serikali ya Jubilee. Matamshi ambayo hayajapokelewa vema na Rais Uhuru Kenyatta aliyefanya ziara katika eneo la Kisii, kilomita chache tu kutoka eneo la Oyugis alikokuwa Odinga hapo jana.
Maendeleo haikuji bure. Maendeleo hatuhitaji sisi zote kama Wakenya tuweze kushirikiana, kuungana, tukijua ya kwamba maendeleo yakipatikana, maendeleo ni ya Wakenya wote. Na hatuhitaji sisi kama viongozi tushirikiane pamoja.
Kisii.
Baada ya kufanya kikao na viongozi wa kaunti za Kisii na Nyamira, Rais alisema serikali yake itafanya kazi na kila kiongozi bila kuzingatia mirengo yao ya kisiasa.
Serikali yangu, mimi niko tayari kufanya kazi na viongozi wote, nisipojali chama, nisipojali kabila, kwa sababu wote ni wananchi watukufu wa Jamhuri ya Kenya ambao wastahili kupatiwa huduma.
Matamshi sawia na hayo yakitolewa na naibu wa Rais William Ruto aliyekuwa katika ngome ya Moses Wetangula huko Chwele.
Huu sio wakati wa kusema huyu ni wa chama hii ama dini ile ama kabila fulani ama kutoka sehemu fulani. Sisi wote ni Wakenya.
Onyo la Raila huenda halijatiliwa maanani na viongozi wa eneo la Kisii na Nyamira, huku wengi wao wakihudhuria mkutano huo wa rais na kuashiria kuwa wako radhi kushirikiana na serikali.
Tumezungumza mambo ya airport yetu huko Suneka. Kwa hivyo rais wetu anaelewa na ametuahidi hatua gani itachukuliwa.
We have our nascent university, Kisii University. The university has a student population of 15,500 students. The infrastructure is wanting. Some of the units that were put up, they can't finish because of the amount of resources that they are receiving. They also urgently need an ICT center.
Your Excellency, you stop at Nyamira first before you come to Kisii and spend the number of days that we have talked about.
Ni dhahiri kwamba kinyang'anyiro cha kung'ang'ania umaarufu katika eneo hili kimeanza kushika kasi, huku Rais Kenyatta akiahidi kurejea tena na kutafuta ushirikiano zaidi na viongozi wa eneo hili. Kendagor Obadia, Citizen Nipashe, katika uga wa Gusii, kaunti ya Kisii.